أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Tunaendelea na darsa yetu ya Al-Mulakhas sharh ya kitabu Tauhid, na leo tunaanza au tunaingia mlango mpya, alaysa kadhalik? Naam. Iqra.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi man wala, amma ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa ghafara lana wa li shaykhina wa liwalidayhi wa mashayikhihi wa ahbabihi wa jami'il muslimin. Babu man jahada shay'an min al-asma'i was-sifat, wa qawli Allahi ta'ala wa hum yakfuruna bir-rahman, al-aya. Qala ash-sharih hafidhahu Allahu ta'ala, tamam al-aya, qul huwa rabbi la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa ilayhi matab. Munasabatu al-bab li-kitab at-tauhid, lamma kana at-tauhid thalathata anwa'i, tauhid ar-rububiyyah wa tauhid al-ilahiyyah wa tauhid al-asma'i was-sifat, wa kana al-iman billah la yahsulu illa bitahaqquqi hadhihi ath-thalatha. نبه المصنف بهذا الباب على هذا النوع ليبين حكم من جحده. باب من جحد إلى آخره، أي أنه يكفر بذلك، وهم أي كفار قريش يكفرون بالرحمن، أي يجحدون هذا الاسم مع إيمانهم بالله، فالرحمن اسم من أسماء الله والرحمة صفة من صفاته. قل يا محمد ردا عليهم في كفرهم بالرحمن، هو ربي أي الرحمن عز وجل ربي وإن كفرتم به، لا إله إلا هو أي لا معبود بحق سواه، عليه لا على غيره، توكلت فوضت أموري كلها إليه واعتمدت عليه، وإليه متاب مرجعي وتوبتي. المعنى الإجمالي للآية أن الله سبحانه وتعالى ينكر على مشركي قريش جحودهم لاسمه الرحمن، ويأمر رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم أن يرد عليهم هذا الجحود ويعلن إيمانه بربه وأسمائه وصفاته، وأنه سبحانه هو الذي يستحق العبادة وحده ويتوكل عليه ويرجع إليه في جميع الأمور ويتاب إليه من الذنوب. مناسبة الآية للباب أن جحود شيء من أسماء الله وصفاته كفر. ما يستفاد من الآية: أولا، أن جحود شيء من الأسماء والصفات كفر. ثانيا، وجوب الإيمان بأسماء الله وصفاته. ثالثا، وجوب التوكل على الله والتوبة إليه. رابعا، وجوب إخلاص العبادة لله.
Babu man jahada shay'an min al-asma'i was-sifat. Mlango huu unazungumzia al-asma was-sifat, na makusudio yake ni kuonyesha kwamba la yanfa al-imanu bitawhidi al-uluhiyya duna al-imani bitawhidi al-asma'i was-sifat, hakunufaishi chochote, hakufai lolote kuamini tauhidul uluhiyya bila kuamini tauhidul asma'i was-sifat. Yani mtu akasema na muabudu Allah peke yake na hamshirikishi na chochote, lakini haamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana majina na ana sifa zisizolingana na kiumbe chochote, haamini hivyo. Kwa hiyo tauhidi yake ya kumpwekesha Allah haina faida. Lazima aamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala Ana majina yaliyokamilika na sifa zilizokamilika zisizokuwa na mfano, lazima amini. Walimanu billahi yatadammanu arba'ata ashya, kumwamini Allah, ukisema mimi nimemwamini Allah, kunaingia katika huko kuamini vitu vinne. Kitu cha kwanza katika al-imanu billah, katika kuamini Allah, kitu cha kwanza kabisa al-imanu biwujudihi, kwanza uamini kwamba Allah yupo. Kwanza uamini kwamba Allah yupo, kwa sababu wako wanaoamini kwamba Allah hakuna Mungu, na hao ni mulhidun. Wanaosema kwamba hakuna Mungu hao ni mulhidun. Unaweza ukasema wapo leo hii, wapo Ulaya yote na Marekani, asilimia 99 au 95 au 90 au 80 hawaamini kuwepo Mungu, ni mulhidun. Asilimia 90 au 80 ya watu Ulaya na Marekani hawaamini kuwepo Mungu. Haulai akfaru min an-nasara, min al-yahudi wan-nasara, hao ukafiri wao ni mkubwa zaidi kuliko Mayahudi na Manasara. Japo Mayahudi na Manasara pia ni makufar, na ukafiri wao ni wa hatari zaidi kuliko Mayahudi na Manasara, kwa sababu anayeamini kuwepo Mungu hata kama ni kafir, akaamini kuwepo Allah subhanahu wa ta'ala, yani wao wanasema Mungu muumba wa mbingu na ardhi, akaamini kwamba kuna kufufuliwa na kuna pepo na moto, pamoja na kwamba ni kafir, lakini anaweza kuwa na kahofu, anaweza kuwa na woga kidogo katika moyo wake, anaweza akawa anaogopa kule kuwepo, kuamini kwamba kuna kufufuliwa, kuna kulipwa, kuna Mungu, kuna mtia woga kidogo. Kwa hiyo hata anavyofanya maovu anaogopa. Kuna mwingine anasema nitaenda kuadhibiwa. Ama wale ambao hawaamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, mwenyewe anasema Mungu, hawa hawaamini pia kwamba kuna kufufuliwa, wala hawaamini kwamba kuna pepo na moto, wala hawaamini kwamba kuna kulipwa. Kwa hiyo hawana wanachoogopa, na ndio maana wanaweza wakafanya maasi ya aina yoyote ile, kufru ya aina yoyote ile, na wala wasiogope chochote. Na ndio maana wanaopanga mauaji ya kimbari sasa hivi, mfano kule Palestina, hawa ni sahaina, ni sahaina. Masahaina ni watu ambao wamejiegemeza katika Uyahudi, lakini wao wana lengo lao, sio hata huo Uyahudi sio Uyahudi ule wa dini, kwa maana Uyahudi wa kufuata dini ya Kiyahudi, taban wote kufaru, lakini usahaina una malengo yao maalum. Hawa fil haqiqa wale wakubwa wao hawaamini uwepo wa Mungu wala hawaamini kufufuliwa, ndio maana wanaua bila wasiwasi wowote. Ni kawaida sana wao kuua, kama unavyoona kule Palestina sasa hivi ni sahaina. Tumeelewana? Kwa hiyo al-ilhad amrun Shadid, jambo baya sana al-ilhad, kutoamini kuwepo Mungu, ninasema jambo baya na ovu sana. Bora pamoja na kwamba ni kafiri Nasara au Myahudi anayeamini uyahudi wake ni bora kidogo kuliko, yani ukilinganisha taban, sio kwamba huyo kafiri sio kafiri ni kafiri na Mayahudi Allah amewalaani, la shaka, la lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa bin Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kadu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Lakini kwenye shari, zile shari ukilinganisha hawa na hawa, hawa wana nafuu kidogo, kwa sababu wanaweza kafanya mambo afu wakarudi nyuma, wanaogopa moto na wanalinganiana huko kwao, si mapasta, si wanalinganiana kuwa na hofu si nini kidogo, ile inapunguza ile shari, ule unyama ule unapungua kidogo, ule unyama kidogo unapungua. Kinyume chake, yani watu wangekuwa, tuchukulie, Allah tuepushe, tuchukulie tunaishi nchi hii sote, hakuna mwenye dini hata mmoja, sote tunaamini hakuna Mungu, hakuna kufufuliwa, hakuna pepo, hakuna moto, hakuna halali, hakuna haramu, halafu tunaishi. Unaonaje? Huo unyama ambao ungetendeka, huo unyama, yani tungekuwa kama zaidi ya wanyama kwa yale maovu ambayo tungeyatenda, kwa sababu hakuna chochote ambacho unapoteza, hakuna chochote unachoogopa wewe, ukiua, ukifanya nini, yani nini unaogopa nini? Hakuna kufufuliwa, hakuna moto, hakuna nini. Naamini kwamba nikifa naenda kuzaliwa Ulaya, naamini hivyo. Sherehe. Kwa hiyo cha kwanza kabisa katika iman, al-imanu, katika kumwamini Allah, al-imanu biwujudihi, ni kuamini kuwepo Allah, kwamba yupo. Kuna vita vikubwa katika hili. Tumesema 80% ya watu wa Ulaya na Marekani hawaamini kuwepo, na wanalingania katika hii manhaj na madhhab, wanailingania, na kuna mitandao, kuna websites, kuna vitabu, kuna mashirika yanalingania kuamini kwamba hakuna Mungu. Kazi inafanyika kubwa na mapesa yanatolewa